Mjisikie amani. Twende katika somo letu la mchana wa leo. Somo letu linasema Mungu akupacho hakuna mwanadamu akunyang'anyaye.
Amen.
Mungu akupacho hakuna mwanadamu akunyang'anyaye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hilo somo letu la leo. Tuweze kwenda katika somo la utangulizi wa Korinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Karibu aliyepata anasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura ya 16
Sura mstari wa 9. Karibu.
mstari wa 9. Neno nasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
Ndiyo. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
wa kufaa sana,
wa kufaa sana,
na wako wengi wanipingao,
wapo wengi wanipingao.
Lakini Timotheo akija,
Lakini Timotheo akija,
angalieni akae kwenu pasipo hofu,
angalieni akae kwenu pasipo hofu,
maana anafanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe.
naye anafanya kazi ya Bwana kama vile vile mimi naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tayari maana yake ni nini? Maana kwamba hapa ndani ya kanisa tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wageni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nini?
Wageni.
Wageni. Kwa tayari mgeni yoyote ambaye ameweza kufika ndani ya kanisa hili aweze kuwa na amani,
Ndio.
aweze kukaa kwa amani, kwa sababu amekuja hapa ndani ya kanisa, na ndani hapa ya kanisa wote ni watumishi wa Mungu, wote ni watendakazi wa nani?
Amen. Amen.
Wa Mungu.
Mungu.
Kwa hata na yeye ajisikie amani ya kuwa kwamba ni mtendakazi pamoja na sisi wa Mungu, ni mtendakazi pamoja na sisi wa Mungu.
Amen. Amina.
Haijalishi ni kaka ama ni dada ama ni mama, haijalishi ni baba, maana yake na yeye ni mtendakazi pamoja na sisi kwa ajili ya kazi ya nani?
Amen. Amina.
Ya Mungu. Kwa asiweze kukaa kiunyonge, asiweze kukaa kiudhaifu, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Bwana shambani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Na hapa tupo wote shambani wapi?
Mwa Bwana.
Tupo wote shambani wapi?
Mwa Bwana.
Tupo wote shambani wapi? Ukiona kuomba omba, ikiwa ni kuimba imba, ikiwa ni kusifu sifu, usiweze kushika shavu wala kukaa kiunyonge wala kukaa kiudhaifu.
Ndio Baba. Ndio.
Hapa kama ni kuimba unaimba, kama ni kuomba tunaomba,
Amen.
kama ni kuruka unaruka, kwa sababu wote tunaruka kwa ajili ya nani? Ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeona hii? Yaani hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba tazama, mlango umeweza kufunguliwa. Mlango umeweza kufunguliwa kwa ajili yako wewe baba, mlango umeweza kufunguliwa kwa ajili yako wewe mama, mlango umeweza kufunguliwa kwa ajili yako wewe kaka, mlango umeweza kuajiliwa ukafunguliwa kabisa ukawa wazi, wala mlango haujafungwa. Bwana asifiwe sana. Mlango umefunguliwa. Sasa huo mlango ambao umefunguliwa uko wazi, ni kwa ajili yako wewe mama uweze kuingia, ni kwa ajili yako wewe baba uweze kuingia, ni kwa ajili yako wewe dada uweze kuingia. Lakini Biblia inasema kwamba wapo wengi maadui wamesimama mlangoni kunizuia nisiingie na kutoka, kunizuia nisiingie na kutoka.
Amen.
Yamkini tayari umeshaingia, lakini wapo wanakuzuia usitoke.
Ndio.
Yamkini bado hujaingia, wanakuzuia usiingie.
Ndio. Ndio Baba.
Kwa jina la Yesu kapate kuingia.
Sema Baba.
Kwa jina la Yesu kapate.
Sema Baba.
Kwa jina la Yesu kapate. Kwa jina la Yesu kapate.
Kuingia.
Kwa jina la Yesu ukapate. Mama ingia, baba ingia, kaka ingia, dada ingia, kwa jina la Yesu upate.
Amen. Amen. Kuingia.
Kwenye kazi uko upate, kwenye biashara ukapate, kwa jina la Yesu ukapate.
Kuingia. Kuingia.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen.